Tafuta pesa mpaka familia yako ishindwe kuendesha kikao cha familia bila wewe. Tafuta pesa mpaka ule pizza kwa tishu. Tafuta pesa mpaka ukifika hospitali upitilize moja kwa moja kwa dokta, sio akwambie subiri hapo kwenye benchi kuna foleni. Tafuta pesa mpaka wanaokuuliza nani kakupa namba yangu, wakuambie siku hizi umefuta namba yangu. Tafuta pesa mpaka demu wako awe anaitika sawa baba yangu, sio hizo bae na buu awachie maskini. Tafuta pesa mpaka muda wa sadaka kanisani uambiwe mkuu karibu altareni usalimie waumini. Tafuta pesa mpaka polisi wakikukuta sehemu wakuulize boss, kuna mtu anakuletea shida yoyote hapo? Tafuta pesa mpaka siku mkifa mia ujadiliwe wewe peke yako tu. Tafuta pesa mpaka siku ukimbuu mbele ya mpenzi wako akwambie bebe unanukia vizuri. Alafu tafuta pesa mpaka pisi yako ikikukuta na manzi mwingine itulie isilete fujo. Tafuta pesa mpaka ex wako akikupigia aseme simu imejiminya bahati mbaya. Tafuta pesa mpaka kwenye WhatsApp group la familia yenu kwenye DP waweke picha yako. Alafu tafuta pesa mpaka ex wako amwambie mme wake kuwa alishawahi kuwa na wewe kimapenzi. Tafuta pesa mpaka mama mkwe akuite mme wetu. E bana, hicho ndio kitu ambacho aliweza kukiposti mtu mzima Roma Mkatoliki, na nimeona sio kesi wala sio dawa, kwa sababu kinahusiana sana, ili swala la pesa linahusiana sana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Bana, as we all know kwamba this time around mtu mzima Diamond Platnumz Chibudi Chibudenga toto la Kimanyema na majina mengi kibao, yule managing director wa Wasafi TV, Wasafi FM, lakini Zumo Extra pamoja na Wasafi WCB Record Label, Wasafi for Life. This time around anatamba na ila zake ambazo ameweza kuzitafuta kwa jasho lake yeye mwenyewe. Na kabla sijakusogeza ni kitu gani ambacho amekifanya Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ameweza kuthibitisha wazi kwamba anaenda kufanya korabo au soon itatoka korabo kati yake pamoja na msanii ambaye aliweza kumshika mkono ilikuwepo mwaka 2014 Januari 6, ambapo aliachia ngoma ya Number 1 Remix, na si mwingine ni mtu mzima Davido, na akaweza kumtambulisha Diamond nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ni pale ambapo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kutamba na iPhone 12 katika mtandao wa kijamii na kuweza kuwaonesha mashabiki zake kwamba this time around anamiliki simu ya iPhone 12, moja kati ya simu ambazo ziko very very expensive this time around katika maduka tofauti tofauti ya simu ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe nacho kabla sijakupeleka kwenye kitu ambacho amekiposti mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, inabidi ufahamu kwamba Diamond Platnumz this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Wa. Wa ni ngoma ambayo imetoka wiki moja iliyopita, imepata viewers milioni 10, lakini imepata likes 213,000 na dislike 10,000. Imepanda katika YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga ambayo ina subscribers milioni 4.52 na imepanda wiki moja iliyopita, ikiwa moja kati ya ngoma ambazo zimevunja rekodi ya kuweza kutazamwa na watazamaji milioni 10 ndani ya wiki moja, kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, most especially kwa wasanii ambao wameoriginate Tanzania. Ni hakuna msanii yote ambaye alishawahi kufanikiwa kufikisha milioni 10 ndani ya wiki moja kwa wasanii wote wa Bongo Flava. Kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba hii ngoma ina trend sana katika nchi tofauti tofauti, na moja kati ya nchi ambazo hii ngoma ya Wa ya Diamond Platnumz ina trend pamoja na Tanzania ambapo iko namba 1, nchini Kenya iko namba 1, Qatar ina trend namba 1, Uganda namba 1, Zimbabwe namba 1, lakini Sweden ina trend namba 5, Belgium namba 7, Bahrain ina trend namba 7, South Africa namba 8, United Arab Emirates ina trend namba 9, Netherlands ina trend namba 14, Nigeria namba 15, alafu Ufaransa namba 17, Morocco ina trend namba 19, Portugal namba 21, lakini Australia ina trend namba 22, Canada namba 24, United Kingdom akiwa anamaanisha UK ina trend namba 27, lakini Saudi Arabia namba 28, hivyo hivyo Germany, ngoma hii ya Y ya Diamond Platnumz featuring mtu mzima Koffi Bakayoko Olomide kwa Germany na trend namba 50, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa kikubwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, mapema hii leo ameweza kuposti video ambayo inaonyesha yuko ofisini kwake akiwa anatamba na hiyo iPhone 12, moja kati ya simu ambazo zinafanya vizuri na Ndio maana nimekusogeza na issue ya kutafuta hela. Hizi issue zote zinafanyika na hela, na katika posti hiyo ndio posti ambayo imeweza kuwajulisha Watanzania kwamba huenda Diamond Platnumz aka Young Sioze Chibudi Chibudenga muda wowote kuanzia sasa ataweza kudropisha collab na msanii kutokea nchini Nigeria na si mwingine ni Davido. Sasa kikubwa, Diamond baada ya kuwa ameposti video hii aliandika hivi: "Seal said that wa featuring Koffi Olomide number one song now, stream, download and share the love to all, link on bio." Ndio kitu ambacho amekipost Diamond. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Queen Darleen amekuja akasema au sio unitumie, akawa ameweka emoji za Apple akasema sasa, akaweka emoji za kucheka akamtag Diamond Platnumz. Mweusi wa weusi akasema B, afa akaweka emoji za kucheka. Lakini Davido msanii kutokea nchini Nigeria kaja akaandika e-choke, lakini Diamond Platnumz hakuona taabu kuja kumjibu Davido, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukijibu juu ya posti au juu ya kitu ambacho amekikomenti mtu mzima Davido, watu wengi wameweza kukichukulia ni ngoma, kutokana kwamba Diamond Platnumz amefika pale na kuweza kumjibu Davido na kuandika kwamba they don't know what is coming, yani kwamba watu hawajui ni kitu gani ambacho kinakuja kuhappen kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Davido. Kwa watu wameweza kupigia mstari kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibude pamoja na Davido. Lakini Sallam SK akasema huyo siri mtakuwa mmemnunua tu, amna chochote. Hamisi Kigwangalla kaweka emoji za kucheka, lakini Kimkyando kaweka emoji za kucheka afa akasema da tutakoma mbona. Alafu Simba wa Morogoro akasema mimi kama Makonde sijafurahishwa na hichi kitu, kuanzia leo naacha muziki. Hicho ndio kitu ambacho wameweza kukiposti Diamond Platnumz Young Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa kabla sijamaliza kusogeza na infotainment hizo, inabidi ufahamu kabisa kwamba siku ya jana ni moja kati ya siku ambazo zilikuwa ni siku za baraka kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz Young Sioze Chibudi Chibudenga, kutokana kwamba kule nchini Kenya ameweza kuvunja rekodi. Na amevunja rekodi gani? Rais Uhuru Kenyatta hajawahi kuonekana akicheza muziki kutokea nchini Tanzania, lakini kwa siku ya jana ilikuwa ni siku ya vijana kule nchini Kenya ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kujitokeza live na kuweza kucheza wimbo wa Diamond Platnumz featuring Koffi Bakayoko Olomide all the way from Congo, na akaucheza mbele ya umati hadharani. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na vyombo vikubwa duniani viliweza kuripoti issue hii, kitu ambacho kimeufanya wimbo huu uzidi ku break the internet na kufanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, moja kati ya vitu ambavyo nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunionyesha maoni kwenye comment section, lakini ku like, kushare pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. E bana, watu wengi wamekuwa hawajui namna ya kuweza kusubscribe. Kusubscribe utabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na utakuwa ukiweza kupokea zile infotainment zote kale ambazo tumekuwa tukikaa nyuma ya kipaza na kuweza kukipakaza na uweze kuzipokea kabisa, ukiwa umekaa na bando lako na simu yako kwenye kochi lako. Boom shakala.